Bismillahi rahmani rahim. Ahlan bikum wa marhaban. Tukiwa katika barnamij Ifahamu Dini Yako, leo tazungumzia masala ya mbwa, ni tahir ama ni najis. Lakini kabla ya kuingia katika masala, kuna introduction muhimu lazima mufahamu, nayo ni kwamba wengi wenu wanadhani ama wanaitakidi kwamba dini ndio ilosema kwamba mbwa ni najisi, lakini la, sio dini. Fiqhi ndio ilosema kwamba mbwa ni najisi. Kuna tofauti ya dini na tofauti ya fiqhi. Dini ni qala Allahu Ta'ala na qala Rasulullah, yani amesema Mwenyezi Mungu, ni aya ya Mwenyezi Mungu ama ni hadithi ya Mtume, hiyo ndio dini. Na fiqhi ni ufahamu, wakati unapoitafsiri ile aya wataka kumweleza mtu, huo ndio unaitwa ufahamu, hiyo ndio fiqhi. Aya itabaki vile vile milele ila yaumil qiyama, hadithi vile vile itabaki milele ila yaumil qiyama, lakini ufahamu wa mwanadamu ndio utakuwa unatofautiana. Ndio pale unapokhalifu rai ya mwanachuoni, sio kwamba umehalifu dini, yani kwamba umetoka dini ukaingia dini nyingine, la, huo umekhalifu rai ya mwanachuoni na ukafuata rai ya mwanachuoni mwingine. Kwa hivyo dini haikusema kwamba mbwa ndio najisi. Sikiza dini yasema nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'an, yasalunaka madha uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibatu wama 'allamtum min al-jawarihi mukallibina tuallimunahunna mimma 'allamakumullah fakulu mimma amsakna alaykum. Hiyo ndio dini. Yani maanake kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza kwa wale ambao kwamba wako na mbwa walowafundisha walowatraini kushika wanyama kama swara kama nani. Mwenyezi Mungu atuambia fakulu mimma amsakna alaikum, kuleni vile vinavyoshikwa na wale mbwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa kwenye aya yote hatujaona kilma cha kwamba mbwa ni twahir ama mbwa ni najis. Na mwisho atuambia fakulu mimma amsakna alaikum, kuleni vile wanavyovishika wale mbwa. Hadithi hivyo hivyo, hadithi ya Mtume kuhusu mbwa, idha walagha alkalbu fi inai ahadikum falyaghsilhu sab'a marrat ulahunna biturab. Mtume sallallahu alaihi wasallam naye atuambia anaporamba mbwa kwenye chombo cha mmoja wenu, basi na akioshe mara saba, mwanzo wake atumie mchanga. Hakuna kilma cha twahir kwamba mbwa ni twahir hapa, wala hakuna kilma cha mbwa ni najis hapa. Kwa hivyo ufahamu ndio unaofanya utuambie kwamba mbwa ni twahir ama mbwa ni najis. Tuingie katika masala ya mbwa. Je, mbwa ni najis ama ni twahir? Kauli ni tatu kutoka kwa wanavyuoni wetu mu'tabirina ambao kwamba ni wenye kutambulika. Kauli ya kwanza ni kauli ya Abu Hanifa. Abu Hanifa yeye asema kwamba nyute za mbwa ndiyo najisi, nyute zake, lakini mbwa mzima yule ni twahir. Kauli ya pili ni kauli ya Shafiia, wanavyuoni wa Shafiia na wanavyuoni wa Hanabila wa Imamu Ahmad bin Hanbal, wao wanasema kwamba mbwa mzima ni najisi, pua yake, ngozi yake, mwili wake wote ni najisi. Na kauli ya tatu ni kauli ya Malikia, wao wanasema kwamba mbwa ni twahir. Sasa tuingie tuangalie walosema mbwa ni twahir na walosema mbwa ni najis, dalili zao ni zipi? Na hii ndiyo dini. Dini ni ufahamu, dini ni kukinai, ad-dinu kanaa, dini ni kukinai dalili, ujue dalili kwa nini hichi kitu kimeharamishwa, kwa nini hichi kitu kimehalalishwa. Kuhusu masala ya fiqhi, unapoambiwa kwamba kitu kimeharamishwa ni ujue dalili zake, sio wewe kufuata tu, ni ujue kwa nini kimeharamishwa na kwa nini kimehalalishwa, na ikiwa kuna ikhtilafu ujue dalili zake. Kwa hivyo tuangalie dalili zao ni nini hawa. Dalili Ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema idha walagha alkalbu fi inai ahadikum falyaghsilhu sab'a marrat ulahunna biturab wa fi riwayati ukhra ukhrahunna biturab. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema idha walagha alkalbu, pindi anaporamba mbwa, fi inai ahadikum, katika chombo cha mmoja wenu, falyaghsilhu sab'a marati, akioshe mara saba, ulahunna biturabi, mwanzo wake aanze na mchanga, na riwaya nyingine ukhrahunna biturabi, mwisho wake amalizie na mchanga. Hadithi ukiangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia idha walaghal kalbu, anaporamba mbwa, na kuramba ni kutumia ulimi. Kwa hivyo anaporamba mbwa kwa kutumia ulimi, ndio Abu Hanifa akasema kwamba nyute zake ndio haramu, kwa sababu kuramba kwenye ulimi ndio kwenye nyute. Kwa hivyo fiqhi, ufahamu wake alivyofahamu Abu Hanifa kwamba nyute ndiyo najisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajasema nyute ni najisi, wala Mwenyezi Mungu hajasema nyute ni najisi. La, Abu Hanifa kwa ufahamu wake ndo anasema kwamba nyute zake ni najisi, na akakisia Abu Hanifa kwamba na machozi yake pia ni najisi. Nani alokisia? Abu Hanifa kwamba machozi yake pia ni najisi. Kwa hivyo mwili wake wote ni twahir kulingana na Abu Hanifa. Yani lau mbwa atakuwa ana maji, ameroa maji, alafu akatingisa mwili wake akakurukia ile maji yakaingia kwenye nguo zako, swali kama kawaida, hakuna neno kulingana na Abu Hanifa. Ya pili naye ni Shafiia na Hanabila, wanavyuoni wa Shafiia na wanavyuoni wa Hanabila, wao wasema kwamba mwili wote maadamu nyute ni najisi na machozi ni najisi, basi hata mwili wote ni najisi. Nani aliyosema hivyo? Ni wanavyuoni wa Shafiia na wanavyuoni wa Hanabila. Kauli ya tatu ni kauli ya Malikia. Malikia asema kwamba hii hadithi ni dalili kwamba mbwa ni tahir. Ajib, wenzake wote wasema ni najis. Imam Malik asema hii hadithi ni dalili kwamba mbwa ni tahir. Haya, vipi ya Malikia? Wasema kwamba lau ingekuwa mbwa ni najisi, basi amri ingekuja kwamba ni ya kuondoa ile najisi. Yani vipi? Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam angetuambia ariqul maa, ya mwageni maji, yani anaporamba mbwa ya mwageni yale maji. Na kuondoa, kuosha najisi, yani ni kuondosha kile kiini cha najisi. Lakini maadamu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mara saba, mojawapo kwa mchanga ama mwisho wake kwa mchanga, hii ni dalili kwamba hili jambo ni mustahabu. Nani asema hivyo? Ni Malikia wanasema hivyo, hili jambo ni mustahabu, yani ni mandubu, na mandubu kwa Malikia ni aqallu mina sunna, ni chini ya sunna. Kwa hivyo wao wasema kwamba mbwa ni twahir, na kisha wasema kwamba mbwa maadamu yuko hai ana sifa ya uhai, na sifa ya uhai ni katika sifa ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini kitu kilicho na sifa ya uhai tuseme ni najisi? Na dalili yake nyingine Malikia ni hadithi ya Ibn Majah an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anil khait. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa kuhusu kibirika cha maji, yani mahali maji huwa yanatulia, na ilikuwa ni baina Makka wa Madina. Maji huwa yatulia, maji ya mvua, sio kwamba ni kisima kwamba la, maji tu kwenye kimahali kidimbo cha maji hivi, maji huwa yatulia wakati wa mvua. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuhusu hapo mahali ambapo pana maji kama hayo, ambapo mbwa huja wakanwa yale maji na wanyama wengine wakaja wanwa yale maji. Akaulizwa Mtume kwamba haya maji ni twahir. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema anil kilabi, kuhusu mbwa, Laha ma hamalat fi butuniha wa lana ma ghabarat tahur. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wana wao yale waliowabeba matumboni mwao, na sisi haya yaliyobakia ni twahara kwetu sisi. Kwa hivyo Mtume akawaambia kwamba yale maji ni twahir, na maji wanakunywa mbwa, wanakuja wakinywa wanyama wengine. Kwa hivyo hizi ni dalili za Malikia. Kwa hivyo kauli ni tatu ya Abu Hanifa, yeye asema kwamba nyute na machozi ni najisi, lakini mwili wote ni twahir. Na kauli ya pili ni ya Shafiia na Hanabila, wao wasema mbwa mzima ni najisi. Na kauli ya tatu ni kauli ya Malikia, wao wasema kwamba mbwa ni twahir. Ndugu Waislam, una haki kufuata kauli yoyote katika hizi kauli tatu kwa kukinai moyo wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, istafti qalbak wa in aftaka nnas wa aftauk, uulize moyo wako unapotolewa fatwa yoyote, mwanzo ni moyo wako ukinai, uulize moyo wako. Kwa hivyo rai nimekutolea tatu, ile rai utakayokinai ifuate bila hofu. Wa ila huna, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.